Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulea Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa kazi za sanaa za mikono zinazojumuisha uchoraji, ufumaji pamoja na uchongaji wa vinyago kutoka katika eneo la Mwenge Vinyago jijini Dar es Salaam wamesema licha ya kuwa huu ni msimu wa biashara, lakini bado upatikanaji wa mauzo kwa fedha za kigeni umekuwa chini sana tofauti na miaka iliyopita. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema miaka iliyopita eneo hilo lilichangamka sana na waliweza kumudu gharama za maisha. Hivyo wameitaka serikali izalishe sana bidhaa na kuziuza nje ya nchi kuliko kuagiza kutoka nje.
Biashara sasa hivi, biashara iko nyuma, ni kidogo sana, na hasa dola hawaji nazo kabisa.
Nazungumzia haswa zamani. Zamani kila pesa ya kigeni tulikuwa tunapata sterling, dola, yani zilikuwa zinaingia kweli kweli. Lakini dola imeanguka sana sana.
Hili ni jambo ambalo nafikiri wakae chini, wachumi wapo, nadhani hawapewi tu wale wanaoweza kutoa mkakati vizuri wa uchumi, hawapewi hiyo nafasi, lakini wapeni watu nafasi ya kuweza kuchambua tufanyeje. Watu kama jeshi lipewa opportunity ya kuzalisha vitu quality, tuweze kupata vitu vya export, tutakuwa tumemaliza huu mzizi wa fitina.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Viziwi Tanzania CHAVITA mkoa wa Simiyu wameiomba serikali kuweka wataalamu wa lugha ya alama kwenye maeneo ya kutolea huduma za kijamii ikiwemo katika vituo vya kutolea huduma za afya. Wakizungumza na Kurasa, katibu wa chama hicho kutoka katika mkoa wa Simiyu amesema hakuna mkalimani wa lugha za alama, hivyo kwa sasa wamekuwa wakikumbana na changamoto nyingi katika jamii katika mkoa huo, huku wakitaka wananchi kujitokeza kujifunza lugha hiyo ya alama.
Jamii ya mkoa wa Simiyu tunaipa nafasi ya kujifunza lugha ya alama kwa lengo la kuvuna wakalimani wa kutosha hapo baadaye.
Changamoto ya uziwi kwa mwanangu akiwa na umri wa miaka 3. Pia changamoto kubwa ambayo nakumbana nayo katika malezi ya huyu mtoto ni lugha. Anaweza akatoka shuleni akakwambia kwamba daftari pengine limeisha, akakwambia pengine tunahitaji labda kesho twende na kitu fulani, usimuelewe mpaka upige simu kwa mwalimu.
Hii itasaidia sana watu mbalimbali kuweza kufahamu lugha ya alama na itasaidia sana kurahisisha mawasiliano kwa viziwi watakapokuwa wanafika mahali popote pale.
Hivyo tunaomba jamii washirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha hawa viziwi wanapata huduma stahiki wanapokuwa maeneo mbalimbali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mji wa Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara wameingiwa na hofu ya kukumbwa na janga la njaa kutokana na mafuriko yaliyotokea hivi karibuni katika mkoa huo na kuzoa mazao mashambani mwao pamoja na vyakula vilivyokuwa vimehifadhiwa katika nyumba zao. Wakizungumza na Kurasa wakati wa uokoaji wa mazao na nafaka katika baadhi ya maeneo, wamesema wamepoteza chakula ikiwa pamoja na nafaka za mahindi na maharage.
Kuna njaa kubwa sana kwa sababu maji yamelenga au ili tope limelenga maeneo ya store yote makubwa ambayo yanahifadhi nafaka. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna njaa kubwa kwa hali tunayoiona. Ndiko ninakofanyia mimi biashara.
Maana mazao mengi yamebebwa, mazao mengi yameharibika na maji. Kiukweli tuna njaa.
Si eneo kubwa ambalo linaweza kusababisha baa la njaa katika eneo hili. Wizara ya Kilimo inafanya tathmini ya hasara ambayo imetokana na mashamba yaliyozolewa na tope hilo. Hatutarajii kuwa na tatizo la njaa.
Pia tumetoa kijiko au excavator au mashine ambayo itakuja kusaidiana pia katika shughuli hizi za uokoaji.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.